Karibu sana, karibu sana mtazamaji katika channel hii ya Tafakari Ukweli. Leo nakuletea tafakari ya neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Injili ya Yohana sura ile ya 12 kuanzia mstari ule wa 44 hadi ule wa 47. Injili ya Yohana sura ile ya 12 kwa mstari wa kuanzia mstari wa 44 hadi 47. Kuna maneno haya: na yeye Yesu akapaza sauti akasema, yeye aniaminie mimi haniamini mimi, bali yeye aliyenipeleka. Na yeye anitazamaye mimi amtazama yeye aliyenipeleka. Mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu, ili kila mtu aniaminie mimi asikae gizani. Na mtu akiyasikia maneno yangu asiyashike, mimi simhukumu, maana sikuja ili nihukumu ulimwengu, ili niuokoe ulimwengu kwa utukufu wa Mungu. Well, Bwana Yesu anasema kwamba yeye ni nuru ya ulimwengu. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba alipo yeye kunakuwa hakuna wasiwasi, hakuna mashaka ya aina yoyote yale, hakuna woga wa aina yoyote yale. Na ndio maana kwenye Ufunuo 21 mstari wa 8 inasema waoga wote sehemu yao ni katika lile ziwa la moto, pamoja na wazinzi, wachawi wote. Kwa hiyo muoga hana tofauti na mzinzi na mchawi na muuaji. Kwa hiyo Yesu anasema kwamba mimi ni nuru, kila aniaminie mimi atatembea kwenye nuru. Sawa, anasema nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu. Kwa hiyo ukijikuta kwamba unaishi maisha ya wasiwasi, haijalishi unajiita Mkristo au sio Mkristo, haijalishi unajiita umeokoka au hujiiti umeokoka, tayari ni ishara moja kubwa sana kwamba hujaokoka pale unapoishi maisha ya wasiwasi. Sawa, hilo ningependa ulifahamu mapema sana kabla sija kwenye pointi ambayo ni ya msingi ambayo nimeileta leo kwenye mada hii ya leo. Lakini Yesu anasema kwamba sikuja kuhukumu ulimwengu, bali nimekuja kuokoa. Mtu anaokolewaje? Mtu anaokolewaje? Naomba tuende kwenye kitabu cha Injili ya Luka sura ile ya kwanza uweze kuona mtu anaokolewaje. Wengi wanafikiria kuokolewa ni kwamba umeacha dhambi zote, hufanyi dhambi hata moja. Sio kweli. Sikiliza Injili ya Luka sura ile ya kwanza mstari wa 77, kuna maneno haya: wajulishe watu wake wokovu katika kusamehewa dhambi zao. Wajulishe watu wake wokovu katika kusamehewa dhambi zao. Sasa hili ni jambo ambalo Wakristo wengi wameliacha. Wanafunga sana, wanaacha kula chakula, wanatoa zaka, wanatoa michango mingi sana, wanaenda kwenye masemina na mikesha mingi sana, lakini hawayaoni matokeo wanayoyatarajia, hawazioni baraka zile wanazozitarajia. Wanakosea wapi? Ni wenye dhambi? Hawajatubu dhambi zao? Wanakosea wapi? Ili nguvu ya Mungu ifanye kazi katika maisha yako, kuna mambo ya msingi sana unapaswa uyajue kwamba kila mmoja aliyeumbwa hapa duniani ameumbwa ili amtukuze Mungu. Haijalishi ni Muislamu, ni Mkristo, ameokoka, hajaokoka, kila mtu ameumbwa ili amtukuze Mungu. Tuangalie kitabu cha Isaya sura ile ya 43. Kitabu cha Nabii Isaya sura ile ya 43. Kuna maneno mazuri ambayo ningependa nikusikizishe siku hii ya leo. Tuanzie mstari ule wa 18. Unasema hivi: msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Wanyama wa kondeni wataniheshimu, mbweha pia na mbuni, kwa sababu nimewapa maji jangwani na mito nyikani, ili kuwanyweshea watu wangu wateule wangu, watu wale niliojiumbia nafsi yangu, ili wazitangaze sifa zangu. Kwa hiyo kuna haja ya mtu aliyeumbwa na Mungu, anayeamini anaumbwa na Mungu, azitangaze sifa za Mungu. Utazitangazaje sifa za Mungu hata hujaziona? Mungu hajakutendea muujiza, utazitangazaje hizo sifa?
Na watu wengi wanatafuta hizo sifa sasa, awe na gari, awe na nyumba, awe mume wake asimsumbue, mke wake asimsumbue, awe na kazi nzuri, apate elimu nzuri. Hayo ni mambo ni mazuri mbele za Mungu, na Mungu ameahidi baraka. Sasa Mungu ameahidi baraka, lakini sasa kwa nini hizi baraka Mungu ambazo Mungu ameahidi hatuzipati? Kwa nini hizi baraka ambazo Mungu ameziahidi hatuzipati? Hebu tuangalie mstari mmoja ambao utakusaidia kidogo kuelewa nitakacho kile kisema baada ya mstari huo. Waefeso sura ile ya 3. Waefeso sura ile ya 3. Waefeso sura ile ya 3. Waefeso sura ile ya 3 mstari ule wa 20. Sikiliza. Tumesema kwamba Mungu ameumbia watu wake ili wazitangaze sifa zake. Sasa sikiliza mstari huo. Waefeso sura ya 3 mstari wa 20 na baada wa 21. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tunayoyaomba au tunayoyawaza, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Unasikia? Anasema anaweza kufanya mambo kuliko tunayoyawaza yote. Anaweza kufanya yote, anaweza kuyafanya kwa kadiri ya nguvu yake itendayo kazi ndani yetu sisi. Amen. Hiyo nguvu yake tunaipataje? Haleluya. Na unisikilize. Bwana Yesu akazungumza kwenye kitabu cha Mitume sura ya 1 mstari wa 8, mtapokea nguvu atakapoajilia Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu kwa mataifa yote kuanzia Yerusalemu. Haleluya. Sema hivi, mtapokea nguvu atakapoajilia Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu kwa mataifa yote. Sasa hii nguvu utaipokea pale ambapo umemwamini Yesu Kristo kwamba ni Bwana na Mwokozi. Na ukishamwamini kwamba kweli ni Bwana na ukaamini kwamba lengo la Yesu kuja hapa duniani ni kuokoa waliopotea, lazima utafute nguvu hii kwa kumhubiri Kristo. Twende kwenye Warumi sura ile ya 1 mstari ule wa 16. Warumi sura ile ya 1 mstari ule wa 16. Warumi sura ile ya 1 mstari ule wa 16, kuna maneno haya. Sikiliza maneno haya. Kwa maana siionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie. Haleluya. Anasema kwa maana siionei haya Injili, kwa maana ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye. Kwa hiyo unapokuwa unahubiri, kuambia watu habari za Kristo, kwamba watubu dhambi, muamini Yesu Kristo, ambaye mahubiri yake ya kwanza alisema tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Unapowaambia watu habari za Kristo, habari za wokovu, kwa kwamba watasamehewa, kwa maana tumesoma kwenye Luka sura ile ya 1 mstari wa 77, wajulishe watu wake wokovu katika kusamehewa dhambi zao. Sio tu unamwambia mtu okoka, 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 lakini hujamwambia umuhimu wa yeye kusamehewa dhambi. Hii inatokea shida. Watu wanasema nimeokoka, lakini hawajui hata msingi wa wokovu uko wapi. Wanasema uongo, lakini hawatubu dhambi zao. Wanasengenya wenzao, lakini hawatubu juu ya usengenyaji wao. Wanajiona wako sawa, lakini wanasengenya. Lakini watatoa zaka, wataenda semina, watafunga sana, wataenda kwenye mikesha, lakini usengenyaji wao hawaoni kwamba ni dhambi inayowafarakanisha na Mungu. Hawaoni kama hii ni dhambi inayowafarakanisha na Mungu. Kwa sababu gani? Bado hawaja kuwa na nguvu za Mungu ambazo zinatokana na Injili. Usipowashuhudia watu wengine, huwezi kuwa na nguvu za kupokea baraka za Mungu, kwa sababu shetani anakuzuia. Kwa sababu Biblia inasema kwamba kwenye Ufunuo 12, ngoja nisome pale. Ufunuo 12, Ufunuo 12. Na uweze kuona kwa nini nguvu hizi umezikosa na hazitendi kazi katika maisha yako. Sawa? Ufunuo 10:12, Ufunuo 10:12, kama ni 12:10, sina uhakika, limekuja sasa hivi hili. Ufunuo 12 kuanzia mstari wa 11. Sikiliza. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Kwa neno la ushuhuda wao. Washuhudie watu habari za Yesu. Utaona nguvu itakayoleta baraka katika maisha yako. Utaona nguvu itakayokuletea majibu ya maombi yako.
Unayenitazama sasa hivi, umemwamini Yesu Kristo? Je, unaamini kwamba wewe ni mwenye dhambi? Unaamini kwamba wewe ni mwenye dhambi? Kwa maana imeandikwa, wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Watu wote, hata mimi nimefanya dhambi, wamepungukiwa. Na lazima uamini kwanza kwamba wewe ni mwenye dhambi, ukatubu, ukamkaribisha Yesu katika maisha yako, awe kiongozi wa maisha yako, uweze kuona baraka za Mungu nyingi zikimiminika katika maisha yako, na Mungu akubariki na kutakia maisha mema.